Kampeni imeanzishwa mkoani Kilimanjaro kuwahamasisha watalii wanaofika katika mkoa huo kushiriki katika harakati za kuhifadhi mazingira yanayozunguka Mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro unazungukwa na vijiji 88 katika wilaya za Moshi, Rombo, Siha pamoja na Hai. Mwandishi wetu Enos Masanja anakuja na maelezo zaidi.
50 huzuru mkoani hapa kila mwaka na wengi wao hufika kwa lengo la kupanda mlima Kilimanjaro. Asasi ya kiraia ya Teso inayohamasisha uhifadhi wa mazingira na utalii imeendeleza kampeni hizo kwa kuwashirikisha watalii.
Mikakati mingine ambayo tuna plani ni kwamba ni kwenda kufanya clean up Mount Kilimanjaro, na kingine pia ni sehemu ya huku Njoro Pasua area, tunataka kuchukua ile forest na kuweza kuende kila mgeni wetu anayekuja ama anapanda miti kuacha memory. Kwa hiyo tunajaribu kuwaelimisha wageni na pia kuwaelimisha wenzetu wa Tanzania kuweza kufanya kitu kama hicho.
Nao baadhi ya watalii wameeleza kufurahishwa na hatua hiyo inayolenga kulinda rasilimali muhimu.
We have plant a tree with Zarashai
Tuko hapa kupanda miti. Tunashukuru kuwa sehemu ya harakati hizi.
for protect the environment and
Sisi tunafanya kazi za kujitolea na tumetoka Ufaransa na tuko tayari kuhifadhi Mlima Kilimanjaro.
to protect environment. My name is Kelly and I come from France and I plant a tree to protect the environment.
Jina langu naitwa Keti, natoka Ufaransa. Nimependa sana jambo hili la kupanda miti kuulinda Mlima Kilimanjaro.
Well, at first I wanted to volunteer, and then I just fell in love with the country.
Nimekuja kama mtu wa kujitolea kufanya kazi katika shule ya watoto, lakini mara hii sitapanda Mlima Kilimanjaro.
There's a lot of outdoors stuff and a lot of exploring to do, so that's fun.
Naamini nikirejea kwa mara ya pili nitapanda.
Today, when the sun's out, but I haven't climbed it yet, so maybe next time I'll climb it.
Nami nitahamasisha wenzangu watakaokuja Tanzania washiriki pia kampeni za kupanda miti.
Yeah, most people I know come and volunteer. I could tell them to come plant trees.
Mlima Kilimanjaro ni kivutio muhimu katika sekta ya utalii hapa nchini, sekta ambayo huchangia hadi 20% ya pato la taifa. Enos Masanja, Azam News, Moshi.